Kwanza la kuambia Wanarukwa na Watanzania kwa ujumla, fainali za msimu huu zitafanyika kama zilivyopangwa tarehe 2 siku ya Jumapili hapa Sumbawanga, na ninashukuru tumefikia hatua nzuri sana kwenye maandalizi ya fainali hizo. Tukianza kwenye miundombinu mbalimbali ya uwanja kama dressing rooms, majukwaa, ni kama hali inavyoonekana huko, kazi ni nzuri sana na majukwaa na vyumba vitakuwa tayari, nafikiri tumechelewa sana, itakuwa Jumamosi. Lakini sehemu nyingine ambayo ni nyeti kidogo ni sehemu hii ya uwanja. Kama mnavyoona, tumepata nguvu kazi ya kutosha kabisa, na kwa hiyo ni ushukuru uongozi wa mkoa, kwanza mkuu wa mkoa mwenyewe kwa namna alivyolibeba hili jambo, lakini na Wanarukwa kwa ujumla. Tulichokifanya hapa ni kuboost maendeleo ya michezo katika mkoa. Ni matumaini yetu na ndivyo ilivyo haswa. Baada ya tukio kama hili la fainali, tunaacha athari chanya, na katika hili tunachoweza kuwaomba Wanarukwa, wazee wetu walisema kuzaa si kazi, kazi kutunza mtoto. Siku ya Jumapili tukijaliwa tutajifungua sisi hapa lakini tukishajifungua lililokuwa la muhimu zaidi ni namna ya kumlea yule mtoto na miongoni mwa watoto ni huu uwanja. Utatunzwaje ubakie kwa na hali hiyo? Na lazima kuwe na sababu za kutunza uwanja, lazima wawe na timu. Kwa hiyo mkoa ujitahidi uwe na timu wanayosema kwamba hii ni timu iko hapa mkoani ambayo ni home team wa uwanja huu. Kama hawana timu, uwanja utakaa bila matumizi, hakuna atakayekuwa na utashi wa kuja kufanya maintenance hapa wakati uwanja hautumiki. Lakini wakiwa na timu, basi haja ya kufanya maintenance ya uwanja itakuwepo. Ninaamini Wanarukwa hilo wanaliweza, hawatakubali kuacha hii athari chanya ambayo CCF tunaiacha hapa ikaharibika, tukarudi kwenye uwanja wa Nelson Mandela ya zamani. Katika hili nawapongeza Wanarukwa, nashukuru tumeshirikiana kwa karibu sana.
Asante.